Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tunaendelea na silsila za darsa zetu katika kuelezana faida mbalimbali ambazo zinapatikana katika Qur'an al-Karim. Jana tulifikia kuelezana Suratul Ghafir, tukaelezana Suratul Zumar. Leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, niazimeni masikio yenu ya nyoyo kabla masikio ya kawaida, ili tuelezane fadhila za sura ambazo zinapatikana katika Suratus Swad. Sura hii ni maarufu sana na sura hii watu wengi wanapenda kuisoma, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwenye hadithi, man qaraa Suratus Swad asamahu Allahu min kulli dhanbin wa man katabaha fi ina'in zujaja waja'alaha fi mawdi'in qadin au sahibu shurtati lam yamdhi alayhi thalathata ayyam illa wa dhaharat athratahu wa taqdi qudratahu wala yanfadhu amrahu ba'da dhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa suratu Swad, mtu yoyote atakaisoma hii suratu Swad, basi asamahu Allahu min kulli dhanbin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga na madhambi yote mtu huyo. Atakayesoma suratu Swad, Mtume anasema asamahu Allahu min kulli dhanbin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga na kila madhambi yatakayofanyika hapa ulimwenguni. Ina maana ikiwa wewe umeamka asubuhi au wakati wa mchana au wakati wa usiku ukaisoma hii suratu Swad, basi kama kulikuwa na madhambi uliokuwa unatarajia kuyafanya kwa siku hii, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha nayo madhambi haya, hutoyafanya kwa kupitia suratu Swad. Hii ni fadhila kubwa ambayo inapatikana katika suratu Swad. Tuangalie pati inayokuja, tuangalie sura inayokuja. Je, ni fadhila gani ambazo zinapatikana katika sura inayofuata? Tukutane katika pati nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.